Wale ambao wanasema hao ndio Sifuna, unaona mistake ambao mtu wenyu anafanya usiku na mchana. Juzi ndiye alifanya mistake ya interview, tulimuona bila ujinga yake pale imefika. Sahii ameingia sahii ameingia tena mistake ingine amefanya leo ya kukutana Kalonzo. Jamaa yenyu ajielewe anataka nini. So hii lengo yote kugawa ODM na hauna plan yote ya siasa. Sasa ulikuwa unafanya nini? Sasa hii sasa amekutana na Sifuna, amekutana na Kalonzo juu ya nini? Na Waluhya wanatunyambia hapa kwa TikTok kila siku. Waluhya wanaharia hapa sisi kwa TikTok hapa kila siku. Waluhya wanatutapikia hapa kwa kila siku kwa TikTok. Sisi ndio Sifuna. Sifuna ni president, hatutaki number 2. Kama kuna number 1, sisi tunasijui nafanya nini? So Waluhya utakuja tuambia nini? Ndio hiyo sasa number 1 tumeshajua ni nani. Nyinyi ni number 2. So hiyo pay bill ni ya nini Waluhya? Hiyo pay bill ya Sifuna ya shilingi 10 ni ya nini? O Sifuna alikuwa na test kama nyinyi kweli unamsupport. O Sifuna alikuwa anajaribu kama kweli nyinyi uko na yeye. Ndio maana aliweka hiyo pay bill ndio aone pesa ngapi itatoka. Sasa Sifuna anaenda na namba 2. Kwa sababu wamesikia ng'unung'unu Kalonzo anataka kuingia kwa serikali. Wamefuata Kalonzo huko kwake. Wote. Jeshi mzima wameenda. Kalonzo watisha tu kidogo anataka kuingia serikali. Jeshi mzima wameenda. Kumbe position bila Kalonzo hakuna kitu. Ni kelele tu unapiga hapo kwa TikTok. Brigade zote wameenda kwa Kalonzo. Brigade zote ambao wanaimba one time wameenda kwa Kalonzo. Kumbe Kalonzo ni mzito. Ninyi watuimbia hapa Sifuna ndio powerful sahihi. Sifuna is above all. Hiyo table kama hakuna Sifuna hakuna hiyo table. Hebu mwambie. Kalonzo amesema tu nataka kuingia serikali kwa test. Akina Sifuna wamepanga line huko na makoti zao. Naambia Sifuna, wamemwambia Kalonzo tuko na yeye usijaribu. Wanambembeleza. Usijaribu kuingia huko. Kumbe hii kelele yote hakuna kitu. Na Sifuna, kwani unazunguka Kenya mzima? Kama unataka namba 2. Kama namba 2 inakusumbua roho, kwani unazunguka Kenya mzima? Kama unataka namba 2, kuna weka pay bill. Mluhya, umeona vile kijana ni confusion. Unaona vile Bukusu ni vile confusion yake. Mimi nilijua tu jamaa hakuna. Pila alijibu tu ile swali. Sifuna unataka president, unataka president. Jibu yake bila alitoka. Sijui naenda kuuliza bibi yangu. Sijui naenda kuuliza Uhuru. Hapo ndio nilijua hapa kuna mtu. Afadhali babu mara mia. Bila alisema naenda kuuliza Uhuru kwanza ndio nikuja niwaambie kama nataka president au sitaki. Hapa nilisema hakuna hapa Burukenge iko hapa ni Burukenge mzee. Na ni ukweli ni Burukenge mzee. Sifuna ni Burukenge mzee. 100%. Ni Burukenge mzee. So bila mangana kuweka pay bill bwana, bila walio wameanza walio wametukana wajaka hapa juu ya Sifuna hii. Yaani Sifuna naenda kuwa running mate ya watermelon. Bila Sifuna ametukana, bila masapota wa Sifuna anatukana watu hapa juu ya Sifuna. Hii matusi zote tu naenda kukua deputy ya Kalonzo. Hii matusi zote, yaani wajensi nyinyi wote kwenda kukua tu deputy ya Kalonzo. Mtu amekaa 45 years na hakuna kitu anaweza tuonyesha. Kitu amesaidia na Wakamba ni kujengea hao majela. Washike wakiiba maumbwa. Washike wakiiba makuku. Washike wakiiba maembe. Washike wakiiba mahindi. Kitu wamejengea ni prison waenda waweke huko ndani. Waluhya. Angalia vile kijana yenyu naweka anafanya mistake ya sasa kila siku. Na ngoja. Hii ndio fall down Ya Sifuna. Fall down ya Sifuna number one ilikuwa interview ya TV ya kusema hajui kama anataka president. Hiyo ni fall down ya Sifuna number one. Fall down ya Sifuna number two ni kuungana na Kalonzo. Hiyo ni fall down ya Sifuna number two. Ngojeni uone.